Tuendelee na taarifa zetu ambapo mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania yaani TEME imetoa tahadhari ya uwepo wa upepo mkali leo siku ya Jumatano, hasa katika maeneo ya pwani ya bahari ya Hindi. Wataalamu hao wanasema kwamba watakaoathirika zaidi ni watumiaji wa vyombo vya usafiri majini na kwamba ni hali itakayotabiriwa kudumu kwa siku 3 na wataweza kueleza kama kutakuwa na mabadiliko yoyote hapo baadaye. Lakini nini hasa chanzo cha upepo huo? Awali nimemuuliza swali hilo Joyce Makwata, mchambuzi wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa ya Tanzania.
Tulitoa angalizo kwa siku ya jana tarehe 18 mwezi wa 5 2021 ya uwepo wa vipindi vya upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa katika eneo la bahari ya Hindi. Hali hiyo tulitarajia ijitokeze siku ya jana na siku ya leo tarehe 19 Mei 2021, na maeneo ambayo yalitarajiwa kuathirika kwa kiasi ni maeneo ya ukanda wa pwani ikijumuisha maeneo ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Lindi, Mtwara pamoja na visiwa vya Unguja, Pemba na Mafia. Kwa kawaida vipindi vya upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa huambatana na athari mojawapo ikiwemo kuweza kucheleweshwa kwa baadhi ya shughuli zinazofanyika baharini ikiwemo uvuvi pamoja na usafiri. Ndio.
Na Joyce, labda swali ambalo watu wengi wanajiuliza ni nini hasa chanzo cha upepo huu?
Chanzo cha upepo kwa kiwango kikubwa umesababishwa na kuendelea kuimarika kwa migandamizo mikubwa ya hewa iliyopo katika ncha ya kusini mwa bara la Afrika, ndio imechangia kwa kiwango kikubwa uwepo wa vipindi vya upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa baharini.
Wapo ambao wamekuwa na wasiwasi wakidhani labda kuna uhusiano wowote kati ya tahadhari hii mliotoa ya upepo huu na kimbunga Jobo ambacho kilikuwa kimetangazwa kingepiga Tanzania lakini hakikutokea.
Hapana, hali hii imesababishwa na kuendelea kuimarika kwa migandamizo mikubwa ya hewa na si uwepo wa kimbunga Jobo, kwa sababu kimbunga Jobo kilishaisha na tuliona kwamba athari zake zilizoweza kujitokeza kwamba hakikuweza kuathiri eneo kubwa la nchi yetu. Mvua kubwa ilionekana ikinyesha katika eneo la bahari zaidi kuliko katika maeneo ya nchi.
Kama mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania, je, kwa sababu tahadhari hii imetolewa tarehe 19 ambayo ni leo, kuna uwezekano upepo huu ukawepo zaidi ama ni kwa siku hii ya leo peke yake?
Ndio. Mpaka sasa mifumo ya hali ya hewa inaonyesha kwamba hali hii ya upepo mkali ilitarajiwa zaidi kwa siku ya jana na leo. Kwa siku 3 zijazo, mpaka sasa mifumo haijaonyesha mabadiliko yoyote yatakaweza kuchangia uwepo wa vipindi vya upepo mkali kwa siku 3 zijazo. Kwa hiyo hii hali tunaitarajia ipungue kwa siku 3 zijazo, na hata hivyo mamlaka inaendelea kufuatilia na itatoa zile taarifa uisho au update ili kuona kama kuna uwezekano wa kutokea tena wa vipindi hivi vya upepo mkali na mawimbi makubwa katika eneo la bahari, na itaendelea kutoa taarifa kwa jamii kila itakapobidi.
Na mipo mikoa ambayo mmeitaja ikiwemo pamoja na Lindi, Mtwara, Tanga, lakini Dar es Salaam, Pwani, visiwa vya Mafia, Unguja pamoja na Pemba. Lipi la kuambia na ni wapi hasa ambao wananchi wa maeneo yapi hasa wanafaa kuchukua tahadhari ili kuepuka athari zozote ambazo huenda zikajitokeza?
Wananchi ambao wanashauriwa hasa kuchukua tahadhari au kuchukua hatua stahiki kuepusha athari zozote zinazoweza kujitokeza ni wale wanaofanya shughuli mbalimbali ikiwemo za uvuvi kama nilivyosema hapo katika eneo la bahari pamoja na usafiri katika eneo la bahari ya Hindi, kutumia vyombo mbalimbali katika bahari, mitumbwi, boti, na vile vile wavuvi ambao wanafanya shughuli zao hasa katika eneo la bahari hilo ya Hindi.
Ni Joyce Makwata huyu mchambuzi wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania, kama nilipozungumza naye hapo awali. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa jimbo la New York nchini Marekani imefahamisha kampuni aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump kwamba uchunguzi kuhusu biashara yake sasa ni uchunguzi wa kijinai. Uchunguzi huo unataka kubaini iwapo biashara za rais huyo wa zamani wa Marekani zilitoa dhamana bandia na kudanganya ili kupata mikopo. Na Steha Mohamed hana ripoti.
Bi James amekuwa akichunguza shughuli za kifedha za aliyekuwa kiongozi wa Republican Donald Trump kabla ya rais huyo kuchukua hatamu ya uongozi. Hata hivyo, familia ya Trump inasema kwamba madai hayo siyo ya kweli na kwamba uchunguzi huo wa mwendesha mashtaka wa chama cha Democrat yanayolenga kisiasa. Msemaji wa Bi James, Fabian Levy, ameambia BBC kwamba wameelezea shirika hilo la Trump kwamba uchunguzi wa shirika hilo sasa ni ya makosa ya uhalifu. Katika waraka moja ni kwamba shirika hilo la bwana Trump linafanyiwa uchunguzi wa kina na hasa kwa makosa ya uhalifu mkubwa. Hata hivyo, waraka huo haujabainisha kwa nini uchunguzi huo umekuwa kihalifu kutoka kwa makosa ya kawaida na kama aliyekuwa rais atajihusisha binafsi na uchunguzi au madai ya kesi hiyo. Kwa sasa kuna mashtaka sita ambayo yanatarajiwa kwa aliyekuwa rais Trump.
Bi James alianzisha uchunguzi wa umma mnamo Machi mwaka 2016 kwa madai kwamba Bwana Trump alikuwa amepandisha thamani ya mali yake kwa benki wakati wa kutafuta mikopo na akapunguza ushuru wake. Ofisi yake pia imekuwa ikitafuta hati juu ya mali nne za shirika la Trump huko Manhattan, kaskazini mwa New York, Chicago na Los Angeles. Mkuu wa sheria wa Manhattan Cyrus Vance Jr ameambia mahakama kwamba mwezi Agosti afisi yake ilikuwa ikichunguza madai ya kihalifu dhidi ya shirika la Trump. Uwasilishaji wa sheria wa Bwana Vance ulinukuu nakala za magazeti kuhusu udanganyifu wa benki na bima katika kampuni hiyo. Mkuu huyo wa sheria pia amekuwa akichunguza iwapo stakabadhi au rekodi za kifedha za Bwana Trump zilificha malipo kwa wanawake wawili mnamo mwaka 2016 ambao inadaiwa walikuwa na uhusiano. Wakati wa uongozi wake wa miaka 4, Trump alikataa kutoa taarifa au kufafanua kuhusu mapato yake ya ushuru licha ya yeye kushinikizwa kufanya hivyo. Katika kipindi alichokuwa ofisini, Bwana Trump alitupilia mbali uchunguzi wowote kuhusu shughuli zake za kifedha au shirika lake na kusema kwamba anaandamwa kisiasa na wanachama Democrat ambao alidai walitaka kumwondoa madarakani.
Nasteha Mohamed huyo na taarifa hiyo. Na turejee tena Afrika ambapo Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta sasa amemteua rasmi Martha Koome kuwa jaji mkuu wa nchi.